Upande wangu
Kwa kanisani, kwa mambo ya kiroho.
kama nilivyojieleza, unajua kuna mambo huwezi ukaweka hadharani. Hivi vitu nimevishughulikia sana, nimeshauri sana, nimekutana, unakuta mama amefikia stage anataka kufa, mama amemkuta binti yake live na baba kitandani.
Sasa.
Yaani
Tena kitanda anacholalia mama yake.
si vitu mimi vya kufikiri. Ukiwa mchungaji kuna mambo unajua mengi ya watu, huwezi ukaweka hadharani. Ni counseling. Sasa hiyo inakuwa ni department nyingine ya psychology na counseling. Hivi vitu vipo na vimeshamili sana kwa nguvu sana, na nimekuwa nikifanyia hizo kazi sana. Nimeshauri wengi ambao nilikuwa naona mtu anakufa, mtu anaruka mpaka kichaa kwa sababu amemkuta baba na mwana, lakini kwa sababu baba ana hela, unakuta mama anakosa nini?
Nguvu
Nguvu. Ndio maana unakuta nyumba zingine, watu mnaonisikiliza, unakuta binti ana nguvu kuliko mama. Kwa sababu gani?
Mama, yes, hiyo kitu nimeona.
Kuna mahusiano yasiyo ya kawaida kati ya baba na mama. Mama akitaka kumkemea baba anaingilia kati, anakuja juu.
anakuja juu.
Kuna roho ambao katikati ilishafunua utupu. Lakini kirudi kwenye msingi wa neno la Mungu, kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi 18 ukianzia mstari wa 6 imeelezea vitu vingi kwenye issue ambao ume raise. Sasa ndio nitakuja kufafanua. Wengine ni ushirikina ili apate vitu fulani, wengine ameongelea mtumishi wangu ni roho kutoka kwenye kizazi hadi kizazi, inatembea, ipo kwenye ukoo. Mwingine ni malezi mabovu ndani ya nyumba.
Ya nyumba.
Ameanzisha yeye mwenyewe pale.
Baba au mtoto mmemwacha ana vya ovyo. Leo ametoka huko kwenye disco, amelewa, amelala sebleni na nguo za uchi, na baba ndio anaingia, anaona utupu wa binti yake, anashawishika, ile roho anamwingilia, na wakishazoea wanakuwa mke na mume.
Pale
Ndio maana hata ulevi kwa watoto si kitu kizuri. Ulevi wa kupitiliza kwa mzazi si kitu kizuri,
sio kitu kizuri.
ni vinaashiria hivyo vitu. Ndio maana nyumba yoyote, kabla sijasoma, na unga mkono mtumishi alichokiongea, tumepoteza maadili kwenye nyumba. Tunapenda kuchukua tamaduni za watu wengine, na wengine si tamaduni, ni roho.
Wengine
Kuna wazungu wenye maadili,
Hapo nimejifunza kitu. Si tamaduni ila ni roho.
ni roho.
ni roho zipo.
Kwa sababu tukisema ni tamaduni kwenda uchi, hakuna tamaduni inayoenda uchi. Kuna mashirika ya Ulaya wanaandamana au malizibia ndio wanaotembea barabarani uchi. Sasa wewe kusema Ulaya wametembea wamevaa hivyo, si wote wanaovaa vile, ni wale walio wasio na maadili na tamaduni. Sasa watoto wetu wanaviiga hivyo. Ameongea zamani mtoto hawezi kukaa anaangalia TV na babake.
Babake.
Mna muda wenu wa kuangalia katuni na vitu fulani. Baada ya hapo kulala. Baba ndio anabaki, anaweza kabaki peke yake kwenye mpira na mkeo akaangalia movie fulani. Leo baba yuko hapa, huyu anambusu hapa na baba umekaa na binti hapo kwenye TV, wote mnaangalia mabusu.
Baba na mama
Mnatengeneza nini?
Mnatengeneza nini?
wanabusiana, mtoto ana
Mmekaa
Kwenye movie pale wanabusiana pale.
lakini wanabusiana baba na mama hapa wanabusiana.
Au binti wanaangalia movie na baba, na kwenye TV watu wanakumbatiana na busiana hapo. Unajenga kitu gani kwenye tamaduni hiyo? Ni tamaduni, ni roho imeingia na uharibifu.
Kabisa, shetani ameingiza uharibifu
Wewe tumeelimika, kuna kusoma na kuna kuelimika, ni vitu tofauti. Unaweza ukasoma ukaharibu na familia, na hujasoma ukaelimika. Kuelimika ni kujua moja, tamaduni yako ni nini, maadili ni nini, unaishije. Na aliyeelimika ana misingi ya kuishi na nyumba yake.
kabisa.
Hajawapa nguvu watoto, amewapa mwelekeo na maadili. Kuna watu wengi wanaona ni wasomi lakini hawajaelimika na familia zimeharibika.
Kabisa.
Mtoto hakui. Hiyo ni methali moja kubwa sana.